Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaiteni tena leo ili tuweze kuzungumza kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila mara tunapoona kuna masuala ya kitaifa ambayo yanahitaji mjadala. Na kwa kweli niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkinipa. Ninyi mnakuwa ni sehemu ya ujenzi wa taifa letu, na bahati nzuri ninyi ni wengi nawaona kati yenu ni vijana, na vijana kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akisisitiza, tuna nafasi kubwa katika kuhakikisha tunalijenga taifa letu. Kwa hiyo mnavyoniunga mkono mimi katika jitihada zangu hizi za kuja kuweka mijadala na kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na ujenzi wa taifa letu, mnafanya kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Mna nafasi kubwa katika ujenzi wa taifa letu. Na kama ambavyo niliwaambia kwamba yanapokuwepo masuala yanayohusiana na ujenzi wa taifa, mijadala ya kitaifa, sisi kama Watanzania tuna haki ya kutoka na kuja kuanza kujadiliana, kuzungumza sawa na ambavyo tunaona watu wengine wakiwa wanazungumza, na tunalindwa na katiba. Ingawa nimekuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii huko watu wananiuliza maswali ninapokuwa naongea maswala ya kitaifa, naongea kama nani? Labda nirudie tu kwa faida ya watu ambao watakuwa wanaona kipande cha mahojiano yangu mimi na ninyi. Mimi nilikuwa mgombea jimbo la Kigoma Kaskazini kupitia chama cha upinzani cha TLP. Lakini kuwa kwangu chama cha upinzani hakufanyi niwe na mitazamo hasi, hasa inapokuja masuala ya maendeleo ya taifa langu. Na hapa ndipo ambapo mimi natofautiana na wanasiasa wengine ambao baada tu ya uchaguzi wamejificha. Mimi nimetoka na kuja ili niendelee kufanya jitihada za kuhakikisha kila palipo na harakati chanya za ujenzi wa taifa ninaunga mkono, na hasa mimi nimejipambanua kabisa, ninajua wazi kabisa namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijalishi niko chama gani, kwa sababu kwanza masuala ya uchaguzi yameshapita. Sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa nchi. Kwa hiyo mjadala ambao popote nitakapokuja kufanya mjadala, nafanya mjadala kwa sababu ya kuliunga mkono taifa langu. Simtukani mtu, mimi simbezi mtu, lakini ukigusa maslahi ya taifa, ukishagusa maslahi ya Tanzania, ukimgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, utaniona mimi nitakuja. Na sitaishia leo, nitakuja mara kwa mara kuwaomba ndugu waandishi wa habari tuzungumze. Sasa leo nimeona tuzungumze kwa sababu naona kuna mjadala unapita kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamlaumu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Magufuli kwamba amejenga hospitali Chato. Kwa kweli ni swala ambalo kwa kweli hata ninyi mkijaribu kuliangalia unaweza ukaona watu wanaoendesha hiyo mijadala ni watu ambao wamekosa hoja, lakini hatuwezi kuwalaumu sana hawa kwa sababu wana haki ya kujadili na ndio demokrasia yenyewe, wana haki ya kujadili. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu kabisa sana hawa wanaoendesha hiyo mijadala, lakini mimi najua lengo lao ni kutaka kuonesha weaknesses za rais wetu. Sasa sisi tunampenda rais, tunajua nia ya dhati ya rais ya kulitumikia taifa letu, hatuwezi kunyamaza. Tutakuja tutasema na Watanzania kwamba rais anafanya haya si kwa sababu ya maslahi yake binafsi au kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu ya dira, kwa sababu ya maono chanya alionayo kwa ajili ya taifa letu. Nimeona kuna mjadala unaendelea kwamba rais amejenga hospitali kubwa Chato. Kwanza ndugu waandishi wa habari, naomba niwaambie na niwaambie Watanzania. Watanzania wanatakiwa kuelewa kwamba Chato ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo suala la kujengwa hospitali Chato sio kosa, kwa sababu Chato ni Tanzania. Chato kuna Watanzania sawa na Watanzania walioko Kilimanjaro, walioko Iringa, walioko Moshi. Kwa hiyo wananchi wa Chato wana haki ya kupata huduma bora sawa na wananchi wengine popote pale katika sehemu za Tanzania. Kwa hiyo huu mjadala kwamba rais amejenga hospitali Chato, labda waseme amejenga hospitali ya kanda Chato, yes. Lakini kujenga hospitali ya kanda Chato ni makosa? Rais hajajenga hospitali ya kanda Chato ili wahudumie watu wa Chato peke yao.
Hapo watu wanapotosha uhalisia. Rais amejenga hospitali ya kanda Chato kwa lengo la kuaccommodate majority ya watu wanaoishi maeneo yote yanayozunguka hilo eneo kutokea Chato, zone zote kutokea maeneo kutokea Chato, yanayozunguka maeneo kutokea Chato. Chato pale ni center, mtu akitoka Kagera anapita pale Chato. Mtu akitoka Kigoma atapita Nyakanazi, atakuja atakatishia Chato. Kwa hiyo ni vyepesi watu kutoka Kagera wakaja wakapata huduma pale Chato kwenye hospitali ya kanda. Watu waliopewa rufaa kutoka hospitali ya rufaa pale Maweni Kigoma wakaja wakatibiwa pale Chato wakarudi haraka. Kwa hiyo watu wanaleta mijadala ya ajabu kabisa ambayo haina maana. Lakini hawa watu wanashindwa kumuelewa rais kwa sababu rais ana vision kubwa. Rais Magufuli ni mtu mwenye vision kubwa. Ili umuelewe Rais Magufuli lazima uelewe vision yake ni ipi, anataka nini, lazima umuelewe. Kwa mfano, kipindi anaongea mwaka 2020, mwaka jana, kipindi anaongea na madaktari kwenye siku ya madaktari nchini, moja ya vitu ambavyo rais alivisema, alisema atahakikisha serikali yake inaendelea kuimarisha mifumo ya afya na kuimarisha uwekezaji kwenye sekta ya afya, kuhakikisha kupitia sekta ya afya wataalamu kwenye sekta ya afya wanaajiriwa wa kutosha kwenye sekta ya afya, vitendea kazi kwenye sekta ya afya vinakuwa vya kutosha, miundombinu kwa maana ya majengo inakuwa ya kutosha, vitendea kazi vinaongezeka, rais alisema. Lakini vile vile kwenye hotuba yake ya mwelekeo wa taifa, Mheshimiwa Rais kipindi anazindua bunge la 12 Dodoma pale, tatizo watu hawataki kuangalia hizi hotuba na kusoma wakaelewa. Rais aliendelea kusisitiza akasema anataka ahakikishe Tanzania linakuwa kimbilio la watu kutoka huko wanakotoka kwenye nchi nyingine waje watibiwe kwetu. Sasa leo tunajenga reli kwenda Burundi, tunajenga reli kwenda Rwanda, ambao definitely itakuwa vepesi, tutakuwa connected kwa sababu mtu anaweza akatoka Kongo akaja akapita Burundi akaja akatokezea kwetu. Mtu anaweza akatoka Rwanda akaja straight mpaka kwetu. Sasa kujenga hospitali ile Chato, hospitali ya kanda, maana yake ya accommodate watu wetu wa mikoa ya Kagera, Kigoma, lakini at the same time ya accommodate watu kutoka nje ya mipaka ya taifa letu. Haya ndio maono, ndio vision ya rais. Lakini watu wanatoka wanaanza kuongea, wanaongea negative. Lengo ni kuonesha kwamba rais wetu yuko weak. Mimi hapa niseme vizuri, ndugu waandishi wa habari, mnielewe. Rais wetu yuko very strong, very very strong. Na hatutakubali mtu yoyote kipindi anaendelea kufanya kazi zake atokee aje hapa katikati aanze kuonesha kwamba rais wetu ni dhaifu. Rais wetu sio dhaifu. Rais wetu kwetu ni shujaa. Rais wetu kwetu ni Thomas Sankara ambaye alitangulia mbele za haki miaka mingi na amerudia Tanzania. Rais wetu kwetu ni shujaa wa taifa letu, ni shujaa wa bara la Afrika, Rais Magufuli. Kwa lazima tumtetee. Kwa hiyo lazima uelewe vision ya rais, lazima uelewe. Kwa mfano, ngoja niwaambie ndugu waandishi wa habari, ukipitia kwenye sera ya afya ya mwaka 1990, sera ya afya ya mwaka 1990 ilieleza juu ya kujengwa kwa hospitali za kanda. Kwenye kueleza juu ya kujenga hospitali za kanda ni jumla ya kanda sita, takriban kanda sita. Kwenye sera pale imeelezwa kwamba zitajengwa hospitali za kanda takriban sita. Miongoni mwa hizo hospitali tulizokuwa nazo ni pamoja na KCMC tulikuwa nayo, tulikuwa na hospitali ya Bugando Mwanza, tuna hospitali Mbeya kule. Kwa hiyo anachokifanya Rais Magufuli, population, idadi ya watu sasa hivi imeongezeka. Kwa wanafanya extension ya kuziongeza hospitali hizi za kanda ziwafate watu. Kwa mfano leo mtu anapotoka Kigoma kuja mpaka Mwanza, kuja kuhudumiwa Mwanza kwenye hospitali ya Bugando, umbali ni mrefu sana. Sasa ukisema mtu atoke Kigoma aje mpaka Chato, distance ni ndogo. Mtu atoke Kagera aje atibiwe Bugando, kwa nini asije akatibiwa Chato?
Kwa hiyo lazima uelewe vision ya rais, ni lazima uelewe vision ya rais ndio utamuelewa Rais Magufuli. Kwa hiyo sasa, moja ya kazi ambazo tunafanya sisi ambao ni wazalendo kwa taifa letu ni kuwaelewesha hawa, hasa vijana. Hawa vijana siwezi kutaja ni wa chama gani, na mimi sitaki kuamini kwamba wanachama, kwa sababu hakuna chama ambacho kinakataa maendeleo, hasa maendeleo ya taifa. Hawa vijana ni vijana ambao tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha waelewe vision ya rais wetu ni ipi katika kuhakikisha mustakabali mwema wa taifa letu. Lakini vile vile niseme, tufafanue tu vizuri. Wanaendelea kusema rais, yani katika huko kuendelea kusema rais amefanya hiki Chato, yeye ni Chato tu, sio kweli. Wanamuonea rais wetu. Serikali ya Rais Magufuli imetumia zaidi ya bilioni 102.9 kujenga hospitali za rufaa katika mikoa mbalimbali nchini. Hospitali na katika ile hotuba ya mwelekeo wa taifa, Mheshimiwa Rais pindi anazindua bunge la 12 akasema zimejengwa hospitali za rufaa katika mikoa takriban 10. Sasa hii bilioni 102 inayosema imejenga hospitali za rufaa katika mikoa kama vile Simiyu, Songwe, Geita, Katavi, Njombe. Haya, Njombe ni Chato, Katavi ni Chato, Simiyu nayo niko Chato. Kwa hivi vitu hawa watu ni watu ambao wanataka kuspin, kututoa kwenye direction nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anatuongoza wa Tanzania tufike. Kwa ndio maana mimi nikasema sisi hatutaacha kuja kuvieleza hivi vitu wa Tanzania wavielewe. Na wala swali isiwe tunaongea kama akina nani. Wengine wanasema tumetumwa. Naona watu wanasema tumetumwa na Chama cha Mapinduzi. Ni bora ni baki ni mtu wa kuonekana najipendekeza kwa serikali. Ni bora nibaki ni mtu wa kuonekana nimetumwa na Chama cha Mapinduzi, ingawa sijatumwa, lakini sitaacha kusema ukweli, hasa anapokuja maslahi ya taifa letu. Taifa letu ni bora kuliko sisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hivi vitu lazima tupate muda tuvijadili ili Watanzania waweze kuelewa. Lakini vile vile kipindi wanasema rais amejenga, wanaona hospitali ya Chato ya kanda ambayo rais ameijenga pale, ambayo ni hospitali ya Chato jina, kwa sababu lengo sio kuihudumie watu walioko pale Chato. Lengo ni ihudumie, kama nilivyosema, watu kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Rais katika kipindi cha miaka yake mitano ya mwanzo ile amejenga hospitali za wilaya zaidi ya 99 kila kona ya taifa letu. Hizo hospitali 99 zimejengwa Chato. Rais amejenga vituo vya afya 487 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo vituo vyote 487 vimejengwa Chato. Mheshimiwa Rais amejenga zahanati 1198 ndani ya nchi yetu. Hizi zahanati zote 1198 amezijenga Chato. Kwa hiyo ndio maana anasema hawa watu wanaosema rais anajenga Chato, anajenga Chato, lengo lao ni kuonesha tu kwamba rais wetu anakosea. Na hawa ndio ambao mimi nimekuwa nikisema kila siku kwamba wanapinga maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa nasema, nikasema kwa mfano rais amejenga zahanati 1198. Hizi hazijajengwa Chato, zimejengwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini vile vile kwa nini mimi na prefer kwamba Chato ni sehemu sahihi kabisa kwa ukanda huu wa magharibi kujengwa hospitali ya kanda, ukanda wa magharibi kujengwa pale Chato. Kwa mfano nitatoa mfano hapa, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wanisikie. Umbali kutoka Kigoma kwenda Mwanza, na watu wa Kigoma walikuwa wanaenda kutibiwa kwenye hospitali ya Bugando pale Mwanza. Umbali kutoka Kigoma kwenda Mwanza ni kilomita 633. Na hapa naomba Watanzania wanisikilize vizuri, ndio wataelewa kwa nini tunamtetea Rais Magufuli. Umbali kutoka Kigoma kwenda Mwanza ni kilomita 633. Leo imejengwa hospitali ya kanda ya magharibi pale Chato, hospitali ya Chato. Umbali kutoka Kigoma kwenda Chato ni kilomita 341. Mtu wa Kigoma hajarahisishiwa kwenda kupata huduma kwa urahisi na akarudi Kigoma hata siku hiyo hiyo au kesho yake. Lakini vile vile umbali kutoka Mwanza kwenda Bukoba, umbali kutoka Bukoba kwenda Mwanza ni kilomita 416. Wakati umbali kutoka Bukoba kwenda Chato kilomita 145. Mtu wa Bukoba hajarahisishiwa kuja kutibiwa Chato akarudi haraka. Lakini watu wamekariri Chato kama jina kwa sababu ya chuki tu, kwa sababu Chato anatoka Rais Magufuli. Huyu ni rais. Hata kama ingekuwa inajengwa kwa ajili ya Chato tu, huyu ni rais, na lazima rais wetu anakotoka pawe kuna maendeleo sawa na sehemu nyingine. Kwa nini KCMC iwe kule iliko Moshi, lakini hospitali kujengwa Chato iwe Nongwa? Kwa nini?
Pale kuna watu wa maeneo kama Bwanga, Nyakanazi, Kakonko, Runzewe, Rusahunga wataenda kutibiwa pale kwenye ile hospitali. Lakini watu wanatafsiri tu kwamba hospitali imejengwa kwa ajili ya watu wa Chato. Hawa watu wana maono finyu na hawaipendi nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatoka, ndugu waandishi wa habari, na kuja kuongea na nyie kwa uchungu kwa maslahi mapana ya taifa letu, kizalendo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo tunaipenda nchi yetu, ndio maana tunakuja kumuunga mkono rais wetu, rais wa nchi yetu. Kuna haya maneno tunayoongea angalau yataenda kumuongezea, yatamtia faraja. Rais naye ni mtu, yataenda kumtia faraja kwamba Watanzania wako nyuma yangu, wananiunga mkono, wananisupport. Rais Magufuli is our legitimate president. Tutamsapoti rais wetu kwa gharama yoyote. Kwa hiyo wala afanye makosa, rais yuko sawa kujenga hospitali ile aliyojenga pale Chato kwa ajili ya maslahi ya Watanzania pamoja na watu wengine majirani zetu watakao kuja kutibiwa pale. Lakini ndugu waandishi wa habari, kitu kingine nimeona mjadala, watu wanaongelea uwanja wa ndege kujengwa pale Chato. Ule uwanja wa ndege, na of course mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kujenga ule uwanja wa ndege kwa sababu tumeshuhudia kwa mara ya kwanza kutokea kwenye upcountry, kutokea sehemu ya pembezoni kabisa mwa nchi yetu, inakuja ndege ya kiongozi mkubwa wa kimataifa inatua pale. Sasa mimi nitegemea watu wapongeze kwa sababu ndege kubwa limetoka China straight limekuja limetua Chato, badala ya kuanza kupinga. Kwani imeandikwa wapi kwenye katiba kwamba ndege zote zikija zitue Dar es Salaam au Kilimanjaro? Kwa hiyo mimi nampongeza rais kwa kujenga uwanja wa ndege pale Chato, lakini rais hajajenga uwanja wa ndege tu Chato. Kuna kiwanja cha ndege kinajengwa Songwe, Songwe ni Chato. Kuna uwanja wa ndege unajengwa Kigoma, Kigoma ni Chato. Kuna uwanja wa ndege unajengwa Iringa, Iringa ni Chato. Kuna uwanja wa ndege unajengwa Dodoma International Airport Dodoma. Watasema kwa sababu ni makao makuu ya nchi. Je, Dodoma ni kona Rais Magufuli? Kwa hiyo hawa watu ndugu zangu wa Tanzania tuwapuuze. Na naomba yeyote atakayeona mahojiano yangu haya na waandishi wa habari lazima atoke kuonesha kwamba sisi tunamuunga mkono Rais Magufuli kwa namna yoyote ile na kwa gharama yoyote ile kama vijana wa Kitanzania. Lakini watu wanaleta mijadala ya kitoto kabisa. Watu wanasema kwamba fedha zinazojenga miradi, baadhi ya miradi ya maendeleo pale Chato zingeenda kununua madawati, sijui zingejenga vyumba vya madarasa. Wanasahau kwamba hata leo idadi ya wanafunzi kuongezeka ambao tunawaenroll kwenye shule zetu ni kwa sababu ya jitihada za Rais Magufuli. Kwa jambo la kwanza, kabla tujaenda kwenye huu mjadala wa kusema tukanunue madawati sijui tufanye nini, tumpongeze kwanza rais. Kwa sababu mwaka 2015 kipindi Rais Magufuli anaingia madarakani, enrollment ilikuwa wanafunzi milioni 1. Leo tunavyoongea toka mwaka 2020 enrollment imefika milioni 1.6. Sasa kwa nini tusimpongeze kwanza rais kabla ya kuanza kumponda? Lakini suala la madawati sijui vyumba vya madarasa wala havina mahusiano kabisa na kwamba tuache kujenga miradi inayojengwa pale Chato eti kwa sababu tumekosa madarasa. Hoja za kitoto kabisa. Kwa serikali inaendelea kufanyia kazi, madawati yatapatikana, lakini hatuwezi tukaacha kuwapelekea huduma za maendeleo wananchi walioko Chato. Wana haki sawa na wananchi walioko sehemu nyingine za Tanzania. Lakini Chato miradi inayofanyika pale ni ya kimkakati. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuelewane vizuri hapa na hao ambao wanaponda ponda kwenye mitandao ya kijamii waweze kuelewa. Lakini mwisho nimeona watu wanaponda kwamba Rais Magufuli, watu yani kweli wanamjadili rais kwamba amekuwa akipokea wageni akiwa Chato. Seriously, rais, nadhani kila mtu ni shahidi. Rais Magufuli amekuwa anatoka Dodoma anaenda Chato nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Kwa kawaida mtu anapoenda mapumziko huwa anaenda kupumzika, huwa hatakiwi kusumbuliwa, anatakiwa apumzike. Lakini huyu rais kwa sababu ni mchapakazi, anakubali kuwapokea wageni ambao wanaenda kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Amempokea rais wa Msumbiji pale nyumbani ambapo yeye ameenda kupumzika kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Amejitolea, amempokea waziri wa mambo ya kigeni wa China kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Nimeona leo rais wa Zanzibar alikuwa pale, ameenda kumtembelea rais pale Chato. Kwa hiyo huyu rais ni mzalendo, ni mchapakazi, anakubali kuacha mapumziko na kuendelea kufanya shughuli za kiserikali. Kwa nini tusimuunge mkono rais kama huyu?
Kwa sasa badala ya watu kujadili kwamba rais anajitoa kulipigania taifa lake, wanamkatisha tamaa na kusema kwamba anapokea wageni akiwa Chato. Watu wameenda kumtembelea, yuko mapumziko, akatae kuwapokea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ni mijadala ya kipuuzi kabisa, ya kitoto kabisa. Na niombe wa Tanzania, hao watu wanaoamsha hii mijadala kwenye mitandao tuwapinge kweli kweli. Tuwapinge, lakini tuendelee kuwaelimisha kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Lakini wengine wako nje ya nchi huko, wengine wako Canada huko, wamekimbia Canada, wanajiita ukimbizi wa kujitakia, wanalalamika tu kwenye mitandao ya kijamii. Na mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nirudie tena kwamba Rais Magufuli kwa mfano amefanya miradi mingi sana ambayo hajaipeleka Chato. Amefanya miradi mingi sana ambayo yeye sio kwamba amepanga ngoja niipeleke Chato kwa sababu Chato ni nyumbani. Nitatoa mfano wa miradi mbalimbali, baadhi ya miradi ambayo imefanyika ndani ya nchi yetu sehemu tofauti tofauti ambako sio Chato, ili Watanzania waweze kuelewa. Kwa mfano sasa hivi tunajenga reli hiyo ambayo inatoka Dar es Salaam inaenda mpaka Rwanda na Burundi. Nako Rwanda na Burundi ni Chato, ni kwa maslahi ya watu wa Chato. Lakini vile vile kuna bomba la mafuta kilomita hizi ni kilomita ziko kilomita zaidi ya 1445 kutoka kule Uganda Hoima kuja mpaka Tanga. Tanga ni Chato. Kwa hiyo Watanzania lazima watu tuwapuuze kweli kweli kwa dhati. Na mimi naongea kabisa kwa uchungu kwa sababu naipenda nchi yangu na nampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu ambaye tumemchagua sisi wenyewe. Kwa mfano kuna umeme sasa hivi. Rais ameingia madarakani 2016 tulikuwa na vijiji 2000 tu ambavyo vina umeme nchi nzima. Leo tunaongelea vijiji zaidi ya 10,000 wananchi wana umeme. Vibaki vijiji nadhani 1000, 2000, 1000. Sasa vijiji vyote viwekewa umeme viko Chato. Kwa ni lazima tutoke na kuja kumtetea rais wetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla ambao naongea na nyie kupitia vyombo vya habari, lazima nilisema ili umuelewe Rais Magufuli. Rais Magufuli ni mtu mwenye vision, ana maono makubwa. Na ndio maana wenzetu ambao wanalalamika lalamika, mimi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu wanauelewa mfinyu wa kuelewa maono makubwa ya rais. Rais ana maono makubwa. Pale Chato ni sehemu, ni moja ya maeneo ambayo ni very strategic. Na Rais Magufuli anatembea kwenye ndoto za Mwalimu Nyerere, kwenye maono makubwa ya Mwalimu. Chato ni moja ya maeneo ambayo ni very very strategic. Na ndio maana hata juzi kipindi rais anaongea pale akiwa Chato pale alisema, akasema Mwalimu Nyerere alikuwa na ndoto na Chato tangu zamani. Akaenda Chato Mwalimu Nyerere akaweka jineri pale Chato. Akaenda Chato pale Mwalimu Nyerere akataka kuweka, akaweka bandari pale Chato. Vision ya Mwalimu ndio anayotembelea Mheshimiwa President Magufuli. Lazima Watanzania tuelewe, pale ni strategic zone. Rais anatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi yetu, kwa sababu sisi ni giant na ndoto ya rais ni sisi tuwe giant katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo anatembelea ndoto za Mwalimu kwamba tuwe na uwezo wa kulinda rasilimali zetu na kuwalinda washirika wetu wa maendeleo. Kama vile ambavyo unaona ilivyo Marekani. Marekani inajilinda yenyewe na inalinda washirika wake. Kwa hiyo sisi tukijenga hospitali kubwa Chato, maana yake watu watakaotoka Uganda wakija kwetu huku watakuja watatibiwa pale Chato, watarudi Uganda. Sisi tukijenga kiwanja cha ndege pale Chato, watu watakuwa hawana haja ya kwenda Dar es Salaam, watakuja mpaka Chato, watatua na ndege zao, watarudi Uganda. Watu watatoka Rwanda, Kongo, watakuja pale, watatibiwa Chato, watarudi Kongo. Kwa we are giant, sisi ni giant na rais anaendelea kuprove kwamba ni giant. Na hakuna nchi yoyote giant ambayo imeshindwa kurecognize maeneo ambayo ni strategic kwenye uchumi, afya na masuala mengine nyeti katika ujenzi wa taifa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ni washukuru sana kwa kunipa nafasi. Nisisitize tena na tena na nitoe wito kwa Watanzania, tuendelee kumuunga mkono Rais Magufuli. Ni rais mzalendo, tuna rais ambaye inawezekana tukaja kumpata mwingine, lakini itatuchukua muda sana. Ni rais ambaye Afrika inamtaka Rais Magufuli, dunia inamtaka Rais Magufuli. Kwa hiyo Tumlinde rais wetu, tumtetee rais wetu, tupigane kufa kupona kwa ajili ya rais wetu. Ni icon wa taifa letu Rais Magufuli. Asanteni sana kwa kunisikiliza.